Tumefikishwa pahala watumishi wa umma wameaminishwa kwamba wao ni watumishi wa Chama cha Mapinduzi. Wameaminishwa kwamba wao ni lazima wafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini matokeo yake tumefikishwa pahala anachaguliwa mtu katika nafasi inayohitaji utaalamu, na utaalamu hana. Utaalamu alionao ni kuwa chawa chawa. Kwa hivyo leo tumefika pahala tuna watendaji wa serikali wanaolijua wao ni uchawa, wanaolijua wao ni kukweza na kujikweza kwa watumishi na kwa watendaji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Dunia nzima hakuna hilo. Dunia nzima mtumishi wa serikali hatakiwi kujihusisha na chama. Ikiwa mbovu umempa nafasi kwa sababu ya uchawa, huyu hatakuwa na uwezo wa kufikiri, kwa sababu tokea mwanzo hakupewa nafasi kwa sababu ya uwezo. Ndiyo maana leo unakuta kwamba tuna mambo ya ajabu ajabu katika nchi yetu. Ni sawa sana kwamba mna timu, lakini katika timu ile ili upate nafasi ya kucheza, ili upewe nafasi uende ukacheze, inategemea namna gani unavyomnyenyekea kocha. Asubuhi uende ukamwamkie, ukamfulie nguo. Lazima uwe chawa wa kocha ndio utacheza. Kwa hivyo, kwa sababu na kocha naye anaabudu, anapenda kunyenyekewa, ndio maana anaowatia uwanjani ni wachezaji wabovu, ni wachezaji wanaojua namna ya kunyenyekea, sio namna ya kucheza. Ndio maana Tanzania tunafungwa magoli mengi kwenye maendeleo.